Maandalizi yamekamilika kwa uchaguzi mkuu nchini Somaliland. Mwenyekiti wa tume ya uchaguzi nchini humo Musa Hassan amesema kuwa wapiga kura milioni 1.2 watashiriki kwenye mchakato huo. Emmanuel To amekita kambi mjini Hargeisa nchini Somaliland na hii hapa taarifa yake.
Naam, asante sana. Tunakuja katika makao makuu ya tume ya uchaguzi hapa katika nchi ya Somaliland, Hargeisa, ambapo ni maandalizi tu ya uchaguzi huo wa siku ya Jumatano, na kwa sasa magari haya yako tayari kuondoka hapa kuelekea kwenye vituo vya kupigia kura ambavyo viko katika maeneo tofauti tofauti katika nchi hii ambayo inataka kutambuliwa rasmi kama taifa huru, na kuna maafisa 7,000 wa tume ya uchaguzi ambao wanaelekea kwenye vituo hivyo. Kuna vituo 2630 ambavyo vitakuwa vinashiriki ama vitakavyokuwa vinatumika katika kupiga kura hiyo, na kuna wapiga kura milioni 1.2 ambao wamesajiliwa, na kuna marais ama wale ambao wanagombea urais ni watatu kwenye kinyang'anyiro hichi. Naam, tumezungumza na mwenyekiti wa tume ya uchaguzi hapa Musa Hassan ambaye ametueleza kwamba hali ni shwari na haya ndiyo alikuwa nayo kusema kuhusiana na uchaguzi huo.
So any citizen that is above 16 is eligible to vote. Only those that have pre-registered and have got their cards are able to vote. Those that unfortunately did not collect their cards when we were doing the card distributions, they're not able to vote. The total population that are eligible to vote is 1,227,048.
Na pia tulizungumza na mwenyekiti ama wale ambao ni waangalizi katika uchaguzi huu, na walikuwa na machache ya kusema kuhusiana na uchaguzi huo.
Yeah, so we are an international election observation team of 28 people from all over the globe. And we will, from different countries like Guatemala, Kenya, Zambia, Spain, Italy, Germany, the UK, Ireland, from a whole host of different countries. And these people have come here to observe the elections here, and they will be in all the regions of Somaliland, all 6 regions of Somaliland. And on election day, they will observe the elections from dawn to dusk to midnight.
Naam, hayo ndio mambo ambayo yalijiri katika uchaguzi huo, ambapo tunatarajia kwamba siku ya Jumatano wakazi wa nchi hii watakuwa wanaelekea kwenye uchaguzi, na tutakuwa tunakupasha yatakayojiri kwenye taarifa zetu zijazo.